Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Second Samuel chapter 21 and verse 1. If you are there, say amen. Kama hujafika kama dada yangu sema haleluya. Twende haraka basi, twende haraka. Fungua Biblia. Kitabu cha Samueli wa pili 21 mstari wa kwanza mpaka 10. Kama umefika sema amen. Wenye muko nje tunawapenda sana. Sio kwamba mlichelewa lakini mlifika. Sasa karibuni. Na ukisikia kuhurumia moja unaenda toa nje, wewe unaenda kaa nje anakuja ndani, inaitwa love. Hey, lakini wamama wamama wana uwezo ya kupossess kiti mpaka inakaa yake. Umeipata mama kwa matatu, saa ile unatafuta Samueli wa pili, vile anapossess kiti ya dirisha mpaka ana create ugonjwa, ninatapikanga. Women can possess. Hata tuliwahi enda nje siku moja, tulishuka kwa basi, nilikuwa naenda Mombasa, nilikuwa bado napitia gari. Siku hizi Mungu alinibariki naenda na ndege. Ona vile unashangaa, na ni Mungu tu, ni Mungu. Sasa tulishuka kutoka nje kurudi, nika confuse kiti, my friend. Mama tu alifika aongea, alisema yani mimi ndio nakaa. So wenye Mungu nje tunawapenda. Tumefika kwa 2 Samuel chapter 21. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka ngapi? Mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana, akasema ni kwa ajili ya nani? Na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hawa nani? Twende. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni sio wana wa Israeli, just get it right, ila ni wana wa masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda, na alifaulu. Basi Daudi akaambia hao Wagibeoni, niwatendeni, twende na Biblia yako, niwatendeni na kwa tendo gani nifanye upatanisho, mfano kuibariki urithi wa Bwana. Na hao Wagibeoni akaambia, sio jambo la fedha wala lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si nyumba yetu kumua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayo yanena ndiyo nitakayowatendea. Fine. Akawaambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yote ya Israeli. Basi na tutolewe watu ngapi katika wanawe, nasi tuwatundika mbele za Bwana katika, lakini katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitafanya nini? Nitawatoa. Imagine. Lakini mfalme akawaachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na nani? Mwana wa Sauli. Ila mfalme akatoa hao wana wawili wa Rispa. Sasa weka jina Rispa kalamu, maana huyo ndio mama tutaongelelea. Rispa wako area. Mwenye alipatika kuitwa Rispa wako. Oi. Binti haya aliyomzalia Sauli Armoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adieli mwana wa Barzilai Mgileadi, akawatia mikononi mwa Wagibeoni, nao wakawatundika milimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote wangapi? Pamoja, wakauawa siku ya mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shari. Naye Rispa binti Aya akatwaa nguo ya Huyo Rispa binti wa Aya, Suria wa Sauli. Akaenda Daudi akaitoa mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanao mikononi mwa watu wa Yabeshi Gileadi walioiba katika njia ya Beshani, hapo Wafilisti walipowatundikia katika siku hiyo waliomuua Sauli huko Gilboa. Naye akaileta toka huko mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanao, nao wakaizoa mifupa yao waliotundikwa. Kisha wakaizika mifupa ya Sauli na Yonathani mwanawe katika nchi ya Benyamini huko Sela, kaburi mwa Kishi babaye. Wakafanya yote aliyoamuru mfalme, na baadaye Mungu aliridhia hiyo nchi. Tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu, nimesoma maandiko na ninapozungumza na akina mama, naomba uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Simama na neno lako na utetee neno lako. Jijulishe kwetu kupitia neno. Tubarikie na unipe ufunuo ya ajabu. Na shuka ili Bwana uinuliwe. Na kila mmoja anayesikia, kila sikio, neno lako ikuwe na umaana kwa kila sikio, na kila moyo ipate nafasi ya neno. Nakaribisha Bwana ukatembee nasi kwa jina la Yesu Kristo naomba, sema amen. Kulitokea njaa katika ile nchi, na Biblia inasema ya kwamba wakati huo mfalme alikuwa Daudi, baada ya Sauli kuwa mfalme na kuondoka. Na sasa mfalme huyu alipoingia kwa mfalme, msisahau alimcha Mungu, na akataka kujua kwa nini kila mwaka kuna njaa, muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Daudi akaenda mbele za Mungu na Mungu akamjulisha ya kwamba kuna dhambi ilitendeka. Wakati Sauli alikuwa mfalme, kulikuwa na kitu inaitwa tribalism, yaani watu makabila kukosana, watu kutopendana. Na sasa kukatokea vita, na kwa sababu Sauli alikuwa na nguvu, akaua watu walioitwa Wagibeoni. Wagibeoni ni wale waliosalia Waamori, hawakuwa Waisraeli. Na hivyo huyu mtu anaitwa Sauli akataka kumalizana na hawa watu, lakini Mungu akawa amebakiza wale waliitwa remnants. In every generation there is a remnant. In every life there is a remnant. Hata watu wakiharibika, kuna watu wazuri. Hata wamama wakiwa wa fitina wote, kuna mama moja anabaki. Hata wamama wakioza na kuharibika, kuna wamama wanaotafuta Mungu. May you be among the remnant in this generation. Tulikubaliana siku ile nilikuja tusiombane amen. Sema kwa raha yako. Siko sawa? Unajua sio haki tuwaombe muimbe, tuwaombe mtoe sadaka, tukuombe uombe. Hata amen yenye iko mdomo si utoe tu. Yaani tuwaombe kila kitu, si useme tu. Hey! Wamama eh. Sasa neno inasema wakati ule kulikuwa na hawa mabaki waliosalia wakati ya Sauli. Na let me tell you women, hata wakisema tunaangamiza, kuna wale masalio watakaosimama na kutoa ushuhuda ya yaliyotendeka. Hata watu wakikufanyia vita, kuna moja atariski, kuna moja atakuokoa, kuna moja atatoa siri, atasema waliongea, lakini sikukubaliana na hawa. Hata wakisema watakwisha, hatutakwisha. Hata wakisema watoto wameharibika, wetu watakuwa mabaki. Somebody shout hallelujah. Sasa waliobakia kukatokea sasa, Mungu amenena ya kwamba kuna yule, ni nini ilitendeka? Kukatokea kwamba kuna watu waliuawa kiunyama, na hivyo Daudi akaenda kuwauliza tuwafanyie ili maneno iishe. Hey, we unaambia mtu mwenye mtu yao waliuawa tukufanyie nini? Hawa wakasema ili maneno iishe, mtupe wanaume 7 Wasizikwe. Na kwa sababu imeitishwa sasa, hakukuwa na otherwise. Daudi akasema vile mmesema itafanywa hivyo. Baadhi ya watoto waliotolewa ni watoto ya Rispa. Rispa ni nani? Rispa alikuwa concubine. Concubine ni eh? Kwa Kiswahili ni nini? Mpango wa kando. Anyway, hiyo ndio lugha tunaweza elewa. Unaona Sauli alioa mabibi ngapi? Sauli alikuwa na mabibi ngapi kabla mpango za kando? 300. Were they 300 or 700? 300, and then the concubine was 700. Sasa huyu ni among Rispa alikuwa among the concubine. Mpango wa kando. Hawa ni watoto walizaliwa nje ya ndoa. Hawa ni watoto walizaliwa wana hatia, lakini mama ako na hatia. Watoto hawa waliozaliwa ambaye walizaliwa kwa njia isiyo halali sana, sasa wakawa among wale mfalme alisema watolewe, wasulubishwe. Mama huyu hakukuwa na sauti, kwa sababu usisahau hakuolewa, usisahau ana mtu anamtetea, usisahau ana mtu anasema watoto wasiuawe. Na kwa hivyo alizaa watoto wangapi? Na mfalme amesema hawa ndio watatolewa pamoja na watoto wengine watano. Watoto wasiokuwa na hatia wakauawa na wakawekwa msalaba, ili wasuluhishe shida ambayo ilitokea zamani, ili damu yao ioshe damu ya wale wengine. Na sijui ilifanywa wapi kesi na ikakatwa kwamba watoto ya Rispa ndio wanauawa. I wish wangepangishia hata mtoto mmoja. Mbona waliwaua wote? Na alipowaua wote, Biblia inasema mama Rispa asiyekuwa mtu wa kumtetea apate kitu inaitwa justice. Mama huyo akachukua nguo ya magunia na akajifunga na akaenda mahali watoto wake wamezikwa na kusema, ingawa mlisema wanyama wa porini na wa angani wakule, lakini wangu nitawachunga. Ingawa wamekufa, lakini walitoka kwa tumbo. Ingawa Mungu nihurumia, ninaweza kujihurumia. Ingawa Mungu nihurumia, ninaenda kulia mahali tumaini yangu tu ilikuwa. I read the Bible this morning mpaka nikasikia kulia. Mama huyo akasema ninaenda. Verse 10, si tumulisoma? Wacha turudi verse 10. Naye Rispa binti ya Aya akatwaa nguo ya magunia akajitandikia mwambani tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni, wala hakuacha ndege wa angani kukaa juu ya mchana yao mchana, wala wanyama wa mwitu usiku. Alo, mama huyu matumaini yake ilipotolewa akasema nitaifuata, ingawa haina hai, lakini nitakaa nione tu. Akajifunga magunia, akalia mbele za Mungu, akichunga miili ya watoto yake wote wawili. Na Biblia inasema alichunga mpaka mvua iliponyesha kwenye nchi. Na Daudi akasikia ya kwamba kati ya watoto saba, sijui ni watoto wa wamama wangapi, lakini wamama wengine nilifanya research kama 3 hawakuonekana. Mama huyu Rispa akachukua jukumu na kusema, even if they have died, they belong to me. Even if they don't have names, they are my children. Yes, nobody anaweza lia kama mimi. Nilizaa nje ya ndoa, but they belong to me. Akaenda akalia na kujifunga manguo ya gunia na kulia hapo na kulilia Mungu. Muda usio mrefu mfalme akasikia ya kwamba kati ya wale wamama watoto wao walisulubishwa, moja alienda kuchunga maiti za watoto yake.
Daudi akaamrisha, akasema watoto ya huyo mama wapewe, watoto hawa wasikwe, wapewe mazishi ya heshima. Na sio hiyo peke yake, akasema hata mifupa ya Sauli pamoja na Yonathani, kwa sababu ya huyu mama ameenda kukaa kando ya maiti ya watoto yake, pia hawa wapewe good send off. Mama huyu hakukuwa na jina kwa kijiji. Alikuwa mama mwenye alionekana mnyang'anyaji ya kunyang'anya waume za watu. Ama mpango ya kando kazi yake ni nini? Hakukuwa na jina yoyote. Nitakupa ujumbe ya leo. Lakini alisema, yes, I don't have a name, but I will fight for the justice for my children. Yes, they are not alive, lakini wanisikie tu mzuri ndio nionange kaburi kuliko nifikiria alikulwa na mnyama gani. Wacha nichunge. Na katikati kuchunga, watoto hawa walipewa heshima, ingawa kwa kifo, ingawa kwa shida, lakini mama huyo kwa kujisimamia na kuipenda na kufanya maombi na kuchunga kama mama na kulia, hivyo ndio vile watoto wake walizikwa kwa heshima. Watoto hao wengine watano, fuata kwa Biblia, hawakuzikwa sababu wa mama zao waliwachilia na kusema over is over. Women, I say it is not over until it is. Never allow yourself that it is over. Continue fighting. Continue moving. Endelea kusonga. Hata kama ni kujisukuma. Yes, you don't have a name, but may God give you a name. May God help you today. Ai, huyu mama alinishinda kwa ujasiri aliyokuwa nayo kukaa kando ya maiti na kuchunga na kusema waliwaua. Sikukuwa na yule mtu anaweza nitetea. Yesu ameweza kuchukua, but I will take my position.